Kitu ambacho tuliwahi kuzungumza ni kwamba Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye anaweza akatumika kwenye zaidi ya position moja. Lakini pia kwenye games ambazo anataka kucheza kimkakati. Sijui kama tunaelewana, games ambazo anataka kucheza kimkakati. Kwa mfano, unahitaji mchezaji ambaye atakupa energy, atafanya pressing zaidi kuanzia juu, kudisturb kwa maana line ya kwanza tuseme ya build up ya wapinzani kuanzia chini, anaweza akakupatia hicho kitu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ya kimkakati unaweza ukamtumia na anaweza kucheza kwenye maeneo hayo. Lakini sasa ukirudi kwenye mzani wa kawaida, quality, uwezo, ubora na attributes za mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la nambari 10, klabu ya Young Africans bado alikuwa anamuona Faisal Salum alikuwa na sifa za peke yake. Na ndiyo maana leo hii tunazungumza hapa, si ndio? Nasreddine Nabi umezungumza vizuri hapa Khalid, kwamba Nasreddine Nabi mwenyewe aliwahi kukiri kwamba kuna games ambazo Aziz Ki alikuwa hampatii kitu ambacho alikuwa anakihitaji, lakini alilazimika kumtumika kwa sababu alikuwa akiangalia kwenye benchi lake nambari 10 natural ambayo alikuwa anamuona hakuna mwingine zaidi ya Aziz Ki. Lakini kama kungelikuwa na Faisal Salum kwenye benchi, unajua kabisa ni dhahiri Faisal angeweza kucheza. Na kuna games kadhaa ambazo tumeziona. Kwa mfano game ya pili ambayo walienda kucheza away ya mchezo wa finali, si ndio? Ni game ambayo ulikuwa unaona walikuwa wanahitaji mtu aina hiyo kwa sababu walichukua mchezo, lakini namna ambavyo walikuwa wanaingia kwenye box la mpinzani walikuwa wanapelea. Na ndio maana kwenye ile game Young Africans wamepiga shot on target kutokea ndani ya box la mpinzani shuti moja peke yake. Sijui nielewe. Kwa hiyo nakuonyesha hii ni timu ambayo ilikuwa inakosa ubunifu wa kuweza kuwafungua timu pinzani, lakini pia kama timu pinzani imekuwa compact zaidi kiasi kwamba mmeshindwa kuwafungua, mnahitaji plan B. Plan B ni kitu gani? Unahitaji mtu ambaye anaweza kupiga kutokea mbali, unahitaji mtu pia ambaye anaweza kukupa energy, kwa sababu unaweza kuwa na uwezo wa kupiga kama Aziz Ki, si ndio? Ana uwezo mzuri wa kupiga, lakini je, anaweza akakuofa kitu gani cha ziada ili kuhakikisha kwamba zinapatikana hizo nafasi za kupiga nje ya mpira, timu inapokuwa na mpira saa nyingine, au mnapokuwa mna mpira anafanya kitu gani?